Hapa leo ili kwanza kumpongeza ndugu yangu Paulo Makonda kwa kuteuliwa kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ninampongeza sana kwa sababu ilikuwa
Ndiyo ndoto yangu, maono yangu, ilikuwa pia ndiyo maombi yangu. Zaidi ya mambo yote, hata majira haya baada ya uteuzi wake, kuna watu ambao wameinuka wakiongea mambo ya hovyo. Yuko mtu mmoja anaitwa Advocate Madereka, simemwona amekuwa kibwabwaja kwenye mtandao wa kijamii akijaribu kumshambulia Paulo Makonda na akijaribu kutuaminisha sisi wananchi kwamba Paulo Makonda anadhalilisha viongozi. Anasema kinyume cha sheria. Yeye kama wakili alipaswa anukuu na vifungu ambavyo Makonda amefanyaje, amevivunja. Wakili mzima anaongea mambo ya hovyo. Watu wenye wivu, wenye vijicho, husuda. Ningemwona ni wakili wa maana kama angemesheni vifungu vya sheria, lakini ameongea mambo ya hovyo sana. Lakini pia nilipongeza jeshi la polisi, nimpongeza IGP kwa kuendelea kupanga vizuri vikosi vyake, na pia nimpongeze kamanda wa kanda maalum, Kamanda Jumanne Muliro, kwa namna ambavyo amekuwa akiendelea kuhamasisha jamii, namna ambavyo ulinzi unaimarishwa kwenye taifa hili. Leo mambo ya uhalifu hatuyasikii, ila juzi nikasikia clip ya kamanda kanda maalum akizungumzia habari ya matapeli wa ardhi waliojitokeza kwenye nchi hii. Lakini vile vile nikamsikia Paulo Makonda akizungumzia juu ya mawaziri ili kumaliza migogoro ya ardhi. Lakini nichukue hatua hii kumwambia Paulo Makonda na kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na kamati kuu ya NEC walivyomuona kwamba anafaa Makonda na kumpa nafasi hii. Pamoja na yote, mimi niwe mtu wa kwanza kuzungumza na kuonyesha utendaji unaofanywa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nimemwona hapa Mheshimiwa Chalamila amesimamia kwenye mchakato wa kulinda maadili yetu. Mfano, tumeona madanguro yale Manzese, sijui Mwananyamala, yale madanguro yamevunjwa yaliyokuwa yanasababisha biashara haramu inafanyika pale. Hongera sana. Hongera sana mkuu wa mkoa Chalamila kwa namna unavyofanya kazi. Anakesha, anafanya usiku, anafanya mchana, anakesha. Lakini pia nichukue hatua hii kumpongeza mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mkuu wa wilaya ya Ubungo nimeuona moyo wake, hata jamii ya Ubungo inampongeza kwa kutetea haki za jamii. Mfano, hawa wazee walitapeliwa ardhi yao na mtu mmoja ambaye anaitwa Flora. Ameenda kwenye nyumba za wazee pale Mbezi Mwisho, Mbezi Luis kwa Robert, akatia X majengo na nyumba za wazee hawa, akaweka X, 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 X. Na baada hapo na kabla X, alipeleka watu pale wakaenda kung'oa mazao. Mzee huyu alikuwa na nyumba yake pale kubwa tu na neno yake pale, lakini huyu Flora akaenda pale akapeleka watu kwenda kufyeka yale mazao ya huyu mzee. Na mzee anasema kwamba wakisimamiwa wamefyeka mazao yake, askari wakisimamia hilo zoezi la kuharibu mazao ya huyu mzee. Na baada hapo huyu mzee tarehe 14, tarehe 11 mwezi wa 14 akaenda kufungua kesi. Akaenda kufungua kesi kwenye moja kituo cha polisi, Akaenda kufungua kesi. Ilikuwa tarehe 14, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4 2023. Amefungua kesi ya kuharibiwa mazao yake, lakini mzaa kusaidiwa, mzaa kusikilizwa, lakini kesi ipo. Lakini yule mtu aliyevamia naye alipopewa habari hizo akaenda kufungua kesi tarehe 14 ya mwezi wa 5 2023. Wazee wakakamatwa, wale waliovamiwa kwenye mali yao wakakamatwa, wakatiwa ndani, na sasa hivi wana kesi mahakamani. Namba 2. Namba 3, huyu bibi akafatwa usiku wa manane, akafanyiwa fujo kwenye nyumba yake na kuwekewa X na kusumbuliwa, kutishiwa. Akaenda polisi kufungua kesi, lakini kwenda kusikilizwa. Aliposema siondoki hapa, ndio kesi kafunguliwa, ambayo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6. Kesi ambayo imeenda mahakamani ni ya yule mvamizi aliyevamia eneo la nani, la huyu mzee na wanao wazee. Ni mshukuru mkuu wa wilaya ya Ubungo alipofuatilia haya akatoa agizo, zile hati zote ambazo mvamizi alizipata kwa njia ya udanganyifu zifutwe. Maona mkuu wa wilaya huyu ni mteule wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, akaagiza, maana wilaya ya Ubungo ikajiridhisha kwamba huyu Flora amepata hati bandia. Tunazo dokumenti hapa, amepata hati bandia kwa njia ya ujanja, kwa njia ya uongo, ili ajimilikishe mali ya wazee hawa. Hebu angalia, alafu huyu mzee alikuwa ni injinia wa TANESCO. Huyu ndiye aliyewasha umeme wapi huyo mzee? Mwaka gani? Ndio aliwasha umeme wa Zanzibar. Huyu mzee
Kuunganisha Tanganyika ile Afro Shirazi
kwa kuunganisha Tanganyika,
na Afro Shirazi Party.
huyu ndiye aliunganisha ule umeme. Wazungu alishindwa, huyu mzee ndo akaenda kuunganisha ule umeme. Sasa leo watumishi kama hawa, wastaafu kama hawa, tunaporuhusu watu matapeli wanaingia kuwatapeli, kuwagandamiza, kuwanyang'anya haki zao, tunasimama wapi? Mimi na kila sababu kuipongeza serikali ya wilaya ya Ubungo pamoja na manispaa na mkurugenzi mkuu wa wilaya. Hongera sana mkurugenzi, hongera sana namna ambavyo mmesimama kunusuru utapeli wa nyumba za mama huyu, za mama huyu, za baba huyu na wananchi mbalimbali. Ile eneo lilikuwa na kesi mahakamani. Hiyo kesi ilifunguliwa na mtu mmoja anaitwa Evelyn Kiomba. Ngoja, hukumu iko hapo. Ninayo hata mimi. Kesi ilifunguliwa na Evelyn Chiomba. Hili shauri likatupiliwa mbali, maombi yake yakatupiliwa mbali. Leo kuna mtu ameingia anajiita Flora, hukumu haijamtaja, haifahamu, anasema na power. Aliyempa power, Power Fatoni hajulikani ni nani. Lakini pia tumshukuru kamishna wa ardhi, kamishna mkuu wa ardhi, tulipoenda kwake alipoona haya maelezo na namna ilivyotokea na haya maamuzi, aliamua akaungana na mkuu wa wilaya na halmashauri ya Ubungo, zile hati zimefutwa. Ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna watu mnasumbuka, mnanyanyaswa, nendeni kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, mtasaidiwa. Matapeli bado wapo. Hawa mimi ni jirani zangu. Huyu mzee hana watoto, hana watoto, na ndio maana alipoona hali imekuwa ni nzito, baadhi ya watu wakasema, mchungaji, tunaomba msaidie mzee wetu,